Kwenye maisha ya kila siku hakuna mtu hata mmoja ambaye anapenda umaskini. Kwa kifupi ni kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye ukimuuliza kuhusiana na mafanikio atakwambia kwamba mimi sitaki kufanikiwa. Kila mmoja anatamani kufanikiwa, kila mmoja anatamani kutimiza ndoto zake ambazo anazo. Lakini swali linakuja, kwa nini hufanikiwi au kwa nini unachelewa kufanikiwa? Kwa maana kwa nini unachelewa kufikia mafanikio yako ambayo umepanga kuyafikia lakini bado huyafikii? Sikiliza hii, watu wengi unaowaona sasa wamefanikiwa hawakuwa na kitu tofauti na wewe. Walikuwa na muda sawa, nafasi sawa na changamoto sawa. Endapo zile changamoto walizitumia kuzibadilisha kuwa miongoni mwa njia za kuwafanya wao waweze kufanikiwa. Kwa wewe sasa hivi unatumia changamoto muda mwingi kulaumu kutokana na changamoto uliyoipata, lakini wao walitumia ile changamoto kama fursa ya kujifunza vitu vingi zaidi. Tatizo lilianzia hapo, kwa maana wao walichagua fursa ya kujifunza zaidi kuliko kutoa lawama zaidi. Lakini leo wako mbele zaidi, mafanikio yamekuwa makubwa kutokana na kile ambacho wameamua kujifunza na kuzingatia. Lakini wewe bado upo pale pale na unabaki kulaumu tu kwamba sijui amefanyeje, sijui amefikaje huko, bali ni hatua walizoziweka. Swali sio kwa nini wao wamefanikiwa. Swali la kujiuliza sahihi ni kwa nini wewe unachelewa kufanikiwa, au ni kwa nini wewe hufanikiwi kufikia pale mlipofika wenzako. Nimekuandalia makala ambayo inaelezea sababu kuu sita, kila mmoja ambazo zinamuoneshwa ili kama yeye hajafanikiwa kwa maana anakuwa anapita kwenye hizi stage. Ukiona sababu hizi unazo, basi ujue moja kwa moja kwamba kuna vitu vizingatii na mafanikio yako yatakuwa ni changamoto sana. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, basi tumia sekunde chache sana kuweza kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, and then tuende kwenye comment section utaniambia kitu gani ambacho umejifunza kutokana na haya mambo sita. Je, wewe unayo kati ya haya na unayo mangapi? Utaniambia kupitia comment section. Karibu sana. Hii hapa ni Siri za Mafanikio. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inakufanya usifanikiwe ama kufikia hapo ulipo na unaona tu watu wanafanikiwa ni kuhusu kusubiri wakati sahihi wa wewe kufanikiwa. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba muda sahihi wa kufanikiwa bado hujafika, bali nasubiri nipate kitu fulani. Mfano, mtu anasubiri aweze kupata pesa ama kipato cha kutosha ili mradi aweze kufungua biashara fulani, kwa maana anataka invest kwenye kipato kikubwa zaidi. Kitu anachokosea ni kwamba anajifananisha na wale waliofanikiwa. Wao walianza kabla yake na wakafika hapo. Ni kama vile mtu mwenye asilimia 20 alafu unajilinganisha naye wewe mwenye asilimia 10. Mwisho wa siku unaona kabisa umefeli. Acha kujilinganisha na watu waliofanikiwa kwa njia ya negative way, kwa maana jilinganisha na watu waliofanikiwa kwa positive way. Nikizungumzia negative way na positive way kivipi? Kuna watu wana role model wa kutosha tu, na hata kama ufanikiwe kiasi gani, lazima kuna mtu alikufanya ukafika pale kwa namna yoyote ile. Hata ukituambia sasa hivi huna role model, lakini kuna kitu ambacho waga unakitizama, unaimagine, unasema kwa nini na mimi nisiwe kama kitu hiki, au nifanane au nifanye bora zaidi ya hiki. Hiki kitu kipo, lazima kuna mmoja atakuinspire kwenye maisha yako yote unaoishi, lazima atakuwepo. So kitu ambacho kinatokea ni kwamba mtu unasubiri wakati sahihi, unaanza kusema nitasubiri nipate pesa, nitasubiri niwe tayari, nitasubiri nipate muda, nitasubiri nipate kitu fulani, kwa sasa siko sawa, kwa sasa naendelea hivi na hivi. Hii kitu ni mbaya sana kwa sababu inakufanya usifikie malengo yako kwa kuendelea kusubiri wakati sahihi, hali ya kuwa wakati sahihi kwenye maisha yako hautofika kamwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Atomic Habits alichokiandika James Clear, kinafundisha kuwa maisha yako yanabadilika kupitia vitendo vidogo vidogo vya kila siku, si mipango mikubwa ya baadaye. Kwa maana kama leo utaamka saa 12 ukafanya kitu fulani, ukasoma kitabu para mbili, ukaenda ukafanya kitu fulani, ukasoma hiki, ukajifunza kitu hiki, taratibu taratibu unakuja kutengeneza kitu kikubwa zaidi kuliko ile kupanga kuamka kusoma kitabu kizima kwa siku nzima, ukiimagine kwamba utakuwa bora zaidi, siku inayofuata usomi para hata moja. So utaratibu mzuri ni vile vitabia vidogo vidogo unavyovifanya. Yani umeamka ukafanya kitu fulani, ukakichukulia kidogo sana, lakini kama ukikiendeleza kitakuja kuzaa kitu kikubwa na bora zaidi. So acha kuahirisha mambo. Jeff Bezos alianzisha Amazon akiwa na wazo la gerejini, lakini ofisi haikuwa kubwa sana na mtaji haukuwa mkubwa sana, lakini mwisho wa siku aliweza kufanikiwa. So sababu ya kwanza, acha kusubiri muda sahihi. Sababu ya pili, unaogopa sana kushindwa.
Yaani tatizo kubwa linalokufanya usifanikiwe ama kubaki hapo ama kuchelewa kufanikiwa ni vile unaogopa kushindwa. Sikiliza kitu kimoja, ili ufanikiwe lazima ushindwe. Huwezi kufanikiwa bila kushindwa. Lazima uende kwenye protocol na stages, categories. Kuna siku utaanguka, utainuka, utaanguka, utainuka na kisha hadi utafikia mafanikio yako. Hakuna mtu hata mmoja aliyefanikiwa straightly bila kufanya kitu chochote kile ambacho kilimrudisha nyuma. Kuna vikwazo atapitia, japo kwenye swala zima la vikwazo ama changamoto huwa zinatofautiana. Kuna wale changamoto zao zinakuwa ni kubwa sana kiasi kwamba anakata tamaa mapema, lakini kuna wale ambao changamoto zao ni za kawaida sana, wanaweza kuzimudu. Na changamoto zikiwa nyingi zaidi, zibadilishe zile changamoto kuwa fundisho kwako na wala si kukata tamaa kwa kile ambacho kinaendelea. Mfano, Thomas Edison alijaribu zaidi ya mara 1000 kuweza kutengeneza balbu. Mwisho wa siku aliweza kugundua na kuweza kutengeneza balbu ambayo iliwaka. Imagine kama asingefanikiwa au angekata tamaa kutokana na njia alizojaribu, ingekuwaje? Sasa hivi tungekuwa tunatumia nini? Balbu gani? Ungegundua wewe ama ingekuwaje? Na sasa hivi hali ilivyo hivi. So fikiria naelewa kwamba kitu ili ukifanye lazima utashindwa, utainuka, utashindwa, utainuka. So usiogope kabisa kushindwa. Sababu ya tatu ni kuwa huna nidhamu ya kila siku. Mafanikio yoyote yale yanahitaji nidhamu. Kwa namna yoyote ile, nidhamu inahitajika kwenye jambo lolote lile, ukiachana na mafanikio tu. Jambo lolote lile linahitaji nidhamu. So nidhamu inaanza wapi? Nidhamu inaanza kwa kila siku. Tatizo ni kwamba unategemea sana motivation, yani unategemea motisha, kwa maana hadi mtu fulani akupush kwa namna fulani, akuelekeze kuhusiana na kitu fulani, ndo bado uje ufanye kitu fulani. Hisia nzuri hazihitaji msukumo kwa muda. Kwa maana wewe kufanya jambo fulani hadi upewe inspired kwa mtu, hadi mtu akuletee motivation, hadi mtu aanze kukufanyia nini nini, hicho kitu ni kibaya sana. Kwamba ukiendelea kufanya hivyo kila siku itakuwa ni mbaya sana. Nidhamu ya kila siku inatengenezwa kwa wewe kutengeneza ratiba yako ya kila siku, namna mikakati utaifanya. Usiende tu from nowhere, mtu anakuita ukafanya kitu fulani na wewe umo. Kitu fulani hujakifanya na wewe ukiona mtu fulani anafanya na wewe humo. Kitu kibaya zaidi, kwa maana huna nidhamu ya siku yako, huna mikakati ya siku yako, inakuwa ngumu sana kufanikiwa. Ukisoma kwenye kitabu cha The Slight Edges kinaeleza kwamba mafanikio ni matokeo ya maamuzi madogo yanayorudiwa kila siku. Kwa maana ukiwa na nidhamu ya kila siku, itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kufikia mafanikio yako. Tengeneza ratiba yako ya kila siku. Fanya kitu kimoja muhimu kila asubuhi ambacho unahisi kabisa hiki ni lazima nikifanye kila siku. Siku nzima tenga walau mambo yako mawili tu. Alafu yale mambo mawili lazima utekeleze, iwe jua iwe mvua, kwa kila siku. Ukiona mawili mengi, basi moja ambalo ni lazima ulitekeleze na litakalokuwa bora na litakuwa jipya zaidi kwenye maisha yako. Acha kuishi kwa hisia, ishi kwa mfumo ambao umeutengeneza mwenyewe. Sababu ya nne, unapoteza muda mwingi sana. Tatizo, dakika 10 zinaenda hadi dakika 30 kwenye mitandao ya kijamii. Sio kwamba mitandao ya kijamii haisaidii, mitandao ya kijamii inasaidia sana. Shida inakuja pale ambapo unakuwa addicted na mitandao ya kijamii, unakuwa addicted na simu. Imagine unapanga kwamba dakika 5 tu naangalia kitu fulani and then natoka. Badala ya kukaa dakika 5 unajikuta umekaa dakika 30. Umeona? Umekaa dakika 30 na harakati zingine ulizopanga kufanya haujafanya. Mwisho wa siku unajikuta kama vile huna hamu tena ya kufanya kile kitu ambacho ulikipanga. So hii inasababishwa na nini? Hii inasababishwa moja kwa moja na kile ambacho unakifanya kila siku kwa kupoteza muda wako mwingi sana, na mafanikio yanakuja kuwa magumu sana. Utafiti wa tabia za binadamu unaonyesha kuwa mtu wa kawaida hupoteza zaidi ya masaa 2 hadi 4 kwa siku kwenye distraction kama hizo simu, I don't know what, vitu ambavyo vinakupa furaha kwa muda mfupi sana na baada ya hapo vinapotea. So kwa siku nzima punguza simu siku ya asubuhi. Just imagine mtu akiamka kitu cha kwanza ni kushika ni simu, kitu ambacho kina affect ubongo wake. Amka asubuhi, achana na simu kwanza, fanya kitu kingine and then baada ya hapo utarejea kwenye simu. Na kwenye simu usiwe addicted sana kwa sababu itakuja kuwa mbaya sana kwako. Andika ratiba yako, focus kwa muda wako, ukipanga ufanye kitu kwa muda fulani basi kitimize kwa huo muda, hata ikiongezeka au kupungua isiende mbali sana na kile ambacho umekipanga. Sababu ya tano, mazingira yako yanakuvuta nyuma. Kama unaona ufanikiwi, basi unaweza kuwa na changamoto ya mazingira ulioko nayo, kwa sababu kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako ni vile ambavyo umeamua kuchagua kuwa. Kama Utakubali kuweza kukubaliana kupanga ratiba yako ya siku nzima na pia kuweza kuweka mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi kwako, basi itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kufanikiwa ama kufika pale ambapo unahitaji kufika. So kitu gani cha muhimu zaidi za kuweza kufanya ili mradi uweze kuepuka yale mazingira? Yaani unaweza kuwa unajitahidi sana kila siku, lakini watu ulionao wanakuvunja malengo. Kuna kitabu kinaitwa Think and Grow Rich, kinasisitiza sana watu wanaokuzunguka huathiri moja kwa moja fikra zako na mafanikio yako. Kama marafiki zako ni wa aina fulani, basi na wewe lazima utakuwa affected kwa namna moja ama nyingine, hata kama hautohusika moja kwa moja, lakini kuna namna fulani watakuwa affect kwa kile kitu ambacho wanakifanya. Mfano, Elon Musk alijifunza kufanya kazi na watu waliokuwa na vision kubwa ya teknolojia, jambo ambalo limemjenga zaidi kuwa bora katika maisha yake na pia katika mfumo wake ambao unaendelea. Badilisha marafiki zako kama unaona ufanikiwi, marafiki zako unaendana naye, ongeza marafiki ambao unahisi mnaendana malengo. Jifunze kutoka kwa watu unaowasikiliza, epuka watu wanaokukatisha tamaa, kwa maana kile kitu utakachojifunza basi kifanyie kazi na uchukue hatua mara moja. Jambo la sita ambalo ni la mwisho kwa leo, lakini sio la mwisho kwa umuhimu, ni unataka matokeo ya haraka sana. Miongoni mwa vitu vinavyoua mafanikio ya watu wengi ni kutaka mafanikio kwa pupa. Unamwangalia mtu aliyefanikiwa ambaye yupo kwenye industry ama yupo kwenye process zaidi ya miaka 15. Wewe una mwaka mmoja lakini unatamani mafanikio kama yule wa miaka 15. It's possible, inawezekana ukiwa na miaka miwili, yeye ana miaka 15 kwenye industry ambayo mko na ukamzidi mafanikio, lakini unatumia njia gani? Ukianza kutumia njia ambazo sio rasmi kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio ni kitu hatari sana kwenye maisha yako, kwa sababu unataka mafanikio leo, unataka pesa za haraka leo, unataka matokeo ya haraka leo, lakini maisha hayafanyagi kazi kwa staili hiyo. Maisha hayawezi kukupa fursa ya kufunguka moja kwa moja. Kama ukitaka kupitia hiyo hali, basi lazima utaenda kinyume na kile ambacho kipo kwenye maisha ya kila siku, na lazima kitakutesa tu kwenye maisha yako. Kitabu cha Slight Edge kinaeleza mafanikio makubwa ni matokeo ya subira pamoja na consistency, kwa maana mwendelezo. Huwezi ukafanikiwa kwa kufanya jambo kwa muda mfupi bila kuwa na mwendelezo. Umefanya leo, kesho hujafanya, kesho kutwa hujafanya, ukuja kufanya siku inayofuata, kitu ambacho ni hatari zaidi. So kwenye maisha, ili ufanikiwe, kubali mchakato, endelea hata bila matokeo ya haraka. Usikate tamaa kwa kuwa tu labda kitabu ulichokiandika hakiuzi sana, ama kitu ulichokifanya hakipeleki sana engagement. Achana na hivyo vitu, kwa sababu hivyo vitu vitakuja kuathiri kwa namna moja ama nyingine. Angalia maendeleo ya miezi na wala sio maendeleo ya siku. Angalia kule ulikotoka na hapo ulipofika kwa sasa, kuna maendeleo gani umeyapiga, na hapo utafahamu kwamba kuna mtu anatamani mafanikio yako, muda huo wewe unaona kama changamoto ama shida kubwa sana kwako. Sikiliza vizuri, hauchelewi kwa sababu huna bahati ama huna mikakati ambayo ni bora zaidi. Hauchelewi kwa sababu wewe eti huna uwezo wa kufanya hilo jambo. Unachelewa kwa sababu unasubiri, unaogopa, huna nidhamu ya siku nzima na unakata tamaa mapema kwa kile kitu ambacho unakifanya. Lakini habari njema ni kwamba unaweza kubadilika leo. Unaweza kuanza upya na ukawa bora zaidi, na pia unaweza kubadilisha maisha yako ya leo, kwa sababu mwisho wa siku watu wanaofanikiwa sio waliokuwa na nafasi zaidi, ni wale ambao hawakuacha mapema. Kwa maana kitu ambacho unatakiwa kukifanya wewe ni kutekeleza, kukaa mbali zaidi na kuogopa, kukaa mbali zaidi na kusubiri, na kuwa na nidhamu zaidi katika kila hatua unayopiga. Usidharau chochote kile, sio pesa, sio mtu, sio muda. Kila kitu kiheshimu, kwa sababu kutokana na kuheshimu vile inakupelekea moja kwa moja kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Niandikie kupitia comment section hapo, kipi ambacho umejifunza kutokana na hii makala? Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisubiri sana muda sahihi waweze kuanza? Wamekuwa ni miongoni mwa watu wanaogopa sana kuweza kukosolewa ama kukataliwa? Wamekuwa miongoni mwa watu ambao hawana nidhamu ya siku nzima? Au wamekuwa miongoni mwa watu ambao wanakata tamaa mapema sana? Niandikie kupitia comment section hapo, mimi nitasoma ujumbe wako and then tutakutana na video inayofuata. Lakini kabla sijakuacha, basi nakuomba sana tumia sekunde chache kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii, ili mradi wa kwanza kupata taarifa na kila kitu kinachoendelea ndani na nje kwa simulizi, makala pamoja na motivation speak ambazo zinaendelea hapa. So karibu sana, hizi ni Siri za Mafanikio. Nikuombe sana tumia sekunde chache chache tu kwa ajili ya kuweza kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sina la ziada kwa sasa, nikuachie ujumbe huu kwamba subscribe hapo chini. Hizi ni Siri za Mafanikio. Bye bye kwa sasa.